قالوا وقلنا وإليك المقال.
قالوا الهلاك بأن نرى أبناءنا متمرغين فوق الثرى بدمائهم صرعى هناك مجندلين. قلت الهلاك بأن تروا أبناءكم متغطرسين في غيهم بذنوبهم لم يرعوا الإسلام دين. فتيانكم أكل الفتى، فتيانكم لعب الفتى، فتيانكم نام الفتى، كبر الفتى ثم انتهى.
Mkristo. Mkristo. Unaenda kanisa gani?
Mimi ni Kristo.
Wewe ni Mkristo? Una kanisa gani?
Niko na kanisa. Na pia wewe ni Muislamu.
Ama dhehebu gani?
Wewe ni Muislamu, nikuuliza unaenda kwa msikiti gani kanisa?
Haya basi, swali lako.
Nilikuwa nauliza katika 3:19 Qur'ani inasema dini ya bila shaka dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa na mimi nauliza kama hiyo dini ni ya haki, mbona Mwenyezi Mungu hakusema bila shaka dini ya haki mbele yangu ni Uislamu? Alafu msomaji, naomba usomee 1:6 Ayubu.
Sorry, ni nini nasoma moja kwanza?
Ndio niulize swali.
Wacha kwanza ile kwa Korani ndiyo nasoma kwanza ama ni ya Biblia? Ama unataka isome yote?
Ni swali tu nauliza.
Haya.
Asome tu, asome.
Rudisha mic.
1:6 Ayubu, usomee.
Wacha soma andiko na mrudisha kwako sasa.
1:6 ni kitabu cha Ayubu inasema. Haya, 1:6 ndio hii. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Sasa nauliza, ni kitu chochote kilichoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni cha haki? Na kama ni hivyo, shetani naye ni haki? Kwa sababu wana wa Mungu walipokuwa wanamjihudhurisha mbele za Mwenyezi Mungu, pia shetani alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama hiyo dini ni haki, Mwenyezi Mungu angesema kwa 3:9 Qurani, angesema bila shaka dini ya haki mbele yangu. Lakini si bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kaka unaitwa nani?
Alafu swali yenye alafu swali yenye uliuliza ya mwisho.
Kaka unaongea kaka. Anayezungumzia maneno ni nani?
Wala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza narejesha shukrani kwa hawa ndugu zangu na wahadhiri ambao wametangulia katika hizi viwanja ili kung'ang'ana na kufikisha kalima ya la ilaha illallah, maana ni majukumu ya kila Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nifikishieni hata kama ni aya moja. Na kufanya da'wa ni jukumu la kila Muislamu, kila mmoja aufanye kwa uweza ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha. Nikiangalia kwa meza pale, naona jamaa moja hata hana maana yoyote ya kukaa pale kwa meza. Huyu anaitwa Shalo, kwanza anatakana kwanza akameze dawa. Mimi hata sijui naweza mjibu nini yule, kwa sababu hata sijui ataniuliza nini huyu. Mtu anakuja hapa ati nini Mathayo 16:18. Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Anasema huyo mwamba ni Yesu kwa sababu ya zile nyimbo za kanisani. Sio makosa yake. Ukisikia akisema mwamba ni Yesu, sio andiko limesema hivyo, ni vile amezoea katika wimbo mwamba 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 mwamba, oh mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. So yeye ameshika ile ya wimbo ya kanisani, mhurumieni tu hivyo hivyo. But katika andiko Yesu ana address Petro, anamwambia nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, sio juu yangu mimi, itajengwa kanisa, nitalijenga kanisa. Atajenga kanisa juu ya mwamba ambao ni Petro, sio juu ya Yesu. Kwani kuna kanisa limejengwa juu ya Yesu? Ama kuna kanisa inaitwa Yesu? Mshindwe katika jina langu. Haya, mwingine ndiye huyu amekuja na andiko juu ya meza, tena kaleta hoja nzuri, nimemuelewa, lakini nimekuelewa sana brother.
Ametoa Qur'ani sura ya 3 aya ya 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akawa yeye ako na akili sio yake, akili ya Timotheo. Mnamjua Timotheo aliyekuwa hapa. Akaunganisha na andiko moja alitoa kwa Timotheo kwamba shetani alihudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu. Akashindwa kuwekaweka sawa, ikabidi alete maneno akasema, sio chochote ambacho kiko mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho ni cha haki, kwa sababu hata shetani alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivi shetani kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndio anakuwa haki? So akaweka challenge, akasema haiwezekani hii Uislamu hiyo dini ya kweli, ati kwa sababu iko mbele ya Mwenyezi Mungu. But brother, hapo umeanguka mtihani, kwa sababu sawa, Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, katumia neno haki, but kwa shetani Mungu hakusema shetani akahudhuria kwa haki. Shetani alikuwa katika kile kikao kwa bati, hakuwa katika njia ya haki. But Uislamu uko mbele ya Allah kwa haki. Hili neno haki hukuweza kulishika, na ndiyo mwalimu akakupa haya mzuri sana kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametimiza neema yake na akatukamilishia dini na amejalia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. Qur'ani 2:138. Tumsaidie kijana hapo. 138.
2:138 ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, kitabu kinachoanza kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Safi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na wakasema Mayahudi
138.
138 nasema Uislamu
Ni nini?
ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba,
Ndio. Alafu
kuweni na nyinyi Waislamu.
mpe. Brother, Qur'ani inatueleza Uislamu ni nini?
Ndio nimesema ni nini?
Ulikuwa sokoni? Haya, rudia hapo. Ina maana huyu wewe unasoma, yeye yuko market huko. Hebu soma kidogo tuone kama atakuwa hapa.
Ataelewa.
Ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni nanyi Waislamu.
Ndio. Mpe. Kumbe Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu ambalo amefanya nini?
Hiyo ni Qur'ani imesema.
Kwani wewe ulipotoa andiko ulitoa ya Biblia ama ya Qur'ani? Unajua nyinyi mna ujanja mwingi tu ambao haingii akilini. Wewe ukija usome Qur'ani, mimi nikisoma Qur'ani ni Qur'ani imesema. Wewe kwani ilikuwa imesema nini?
Sawa, Mwalimu Yusufu, ni pambo la Mwenyezi Mungu. Alafu mimi wakati wangu utafika, nitapewa dakika kama tatu hapo niongee.
Dakika tatu za nini sasa unaongea nini?
Najua nimeona hapa hatuna uadilifu.
Unajua kuna kitu moja hapa sio cha uadilifu. Mpe hiyo maiki. Msomaji 17:35. Nakupa dakika tatu useme nini? Wewe bado mwanafunzi, mimi nikupe dakika tatu nikusikilize uniambie nini?
17
Sisi Waislamu, kwanza Waislamu tunapoweka hii mikutano, sisi hatuweki kufundishwa. Sisi tuweka mikutano kufundisha. Hatufundishi sisi Waislamu. Kwa sababu ukiwa Muislamu unajua haki moja kwa moja.
Hakuna haki sasa, hakuna haki Yusufu.
Muislamu hautaki kuongozwa uonyeshwe njia ya kwenda kwingine. So sisi tumeweka huu mkutano kwa sababu twajiamini sisi na twajua kwamba tuko katika haki. Nikupatie dakika tatu ufanye nini? Hapo niulize swali kwa sababu haujui. Hiyo ni meza ya maswali. Ikiwa unajua unatoka unaenda zako na ujuaji wako.
Tuweta hivyo ana ogera tuweta.
Kama hujui unakaa hapo.
Unaendanga kufanya nini?
Kwa msikiti. Mpe hiyo maiki. Msemaji, nasikia swali bonge la swali hilo.
Ipo
Swali bonge kubwa kabisa. Wewe unapoenda msikitini unaenda kufanya nini? 24:36 Qur'ani.
24:36.
Qur'ani.
36
24:36 ni kitabu cha Qur'ani, inasema baada a'udhu billahi samiul alim minash shaitani lain rajim, waonekane
inasema nini? Ndio, ndio, Waislamu waonekane.
waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Na humo ndani ya hizo nyumba ndio.
na humo litajwe jina lake,
Wapi? Wapi?
yaani misikiti.
Mpe. Kumbe Waislamu misikitini wanaenda kufanya nini? Unaniangalia.
Hapana, si ya kuangalia, sishangai na wewe.
Maandiko yanasema Waislamu wasubiri molome Mwirigi.
Ndio nataka kukuuliza maswali. Unajua? Ngoja bwana.
Qur'ani imesema Waislamu waonekane nyakati tano. Wapi? Wafanye nini huko?
Tumia mic. Tumia mic.
Kuomba Mungu. Wanaenda sio kuomba, kusali.
Kusali.
Unajua kuomba ni tofauti. Hata hapa naweza sema Mungu na kuomba unisaidie, si nimeomba. But si msikitini. Kuomba unaweza omba anywhere, but kusali, Waislamu wasali wapi?
Na mimi swali langu, kwa sababu mimi nimekuuliza hivyo. Unajua ni kwa nini? Umesema nyinyi hujakuja hapa kufundisha nyinyi walimu, si ndio? Lakini sisi zote tunataka kujua ukweli wa mambo.
Ndio.
Wenye wanaenda kwa wenye Wakristo wanaomba Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio unatuambia, hatujui.
Hapana. Wenye unasema kuswali, unajua hii ni kitabu imeandikwa na binadamu kama wewe.
Unalo andiko Qur'ani imeandikwa na binadamu?
Yaani Qurani imeandikwa na nani?
Nipe andiko.
Qurani umesema imeandikwa na malaika, si ndio?
Mimi nimesema ama yeye?
Hapana. Unasema iliandikwa na mlisema na malaika, si ndio? Kwa sababu hii Qurani imeandikwa na nani? Kwa sababu kwa Biblia unajua wote wameandika wote.
Wewe mwenyewe.
Unajua wenye wameandika Biblia, si ndio?
Mimi sasa sikiliza, nikupe raha duniani. Waislamu mko tayari kupata raha? Wakristo mko tayari kupata raha? Mnaniweka chini. Mshindwe katika jina langu. Sasa sikilizeni raha duniani. Kijana amenifikisha mahala pengine pana raha sana. Anasema hii Qur'ani amechanganyikiwa kwa sababu mwalimu Ibrahimu alimweka vitu zikamwingia. Aliambiwa Qur'ani imeandikwa na malaika. So anakumbuka vile mwalimu alisema, mara anaanguka tena mtihani, anaona hai malaika, binadamu, malaika.
Iliandikwa na Gabriel.
Sasa ikabidi aulize, na hii imeandikwa na nani? Unajua Biblia, akataja Biblia. Sasa mimi nataka unisomee andiko moja la Biblia. Hilo andiko ukilisoma vizuri bila kusitasita na alafu ujue maana yake, nakupa 1000 hapa. 7:20 na ngapi? 7:28 Wafalme wa Kwanza. Twende.
Wafalme
Wa Kwanza 7:28.
wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 7:28 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
7:28 nasema
Ungemwacha huyu asome ama ajui kusoma mwenyewe. Wewe mwenyewe mwalimu najua una kibarua hapo kusoma. Hebu anza kusoma wewe. Hiyo andiko mwenyewe utapata kibarua.
mwalimu, watu watacheka, watu wacheke, wacheke nisome ama na kazi na kazi na kazi na kazi ya matako ndiyo hii,
Wewe. Anza kusoma. Ndio. Ya nini? Sasa sikiliza kazi ya matako sasa.
na kazi na kazi ya matako ndiyo hii.
Ndio. Ndio.
Yalikuwa na papi, na papi zilikuwa katikati ya vipandio,
Ndio, matako yalikuwa na papi. Na papi, nakwambia hapo na kibarua mwalimu. Na papi zilikuwa katikati ya vipandio. Yaani kazi ya matako ni hii, yalikuwa na papi. Na papi zilikuwa katikati ya vipandio.
na juu ya papi, na juu ya papi zilikuwa katikati ya vipandio
Na juu ya papi, na juu ya papi 34,
kuliko na simba.
34, ndio.
34.
Twende.
La haula.
Kulikuwa na mataramu manne kati pembe nne,
Ndio. Ehe. Ndio.
katika pembe nne za tako moja.
Ati rudia tena.
Kulikuwa mwalimu mtaarabu ama matarabu?
Kulikuwa wewe itabidi usome wewe. Hapa ndipo hamu kabisa. Teremka chini.
Kulikuwa na mataramu manne katika pembe nne za tako moja.
Kulikuwa Kulikuwa na mataarabu manne katika pembe nne za tako moja. Ehe.
Mataramu hayo ni kitu kimoja na tako lenyewe.
Ehe. Ati nasema nini?
Baba.